There is something that the Lord has captured my attention.
Lakini kuna kitu Mungu amekiweka ili niweze kukidaka.
Recently, the Lord has been teaching me on certain things.
Bwana amekuwa akinifundisha hivi karibuni mambo fulani.
And I want everyone to experience what I experience.
Nataka kila mmoja aweze kupitia kila ambacho mimi nimepitia.
I'm not a factor.
Mimi si kitu,
Jesus is a factor.
ila Yesu ni kitu.
And I want to share on that today.
Na nataka niseme na nyinyi habari hiyo.
I've got some words for some people, but I'm thinking first I teach.
Nimepata tayari maneno kwa ajili ya watu, lakini natamani kuanza kufundisha kwanza, na Mungu akiruhusu nianze kutabiri.
Then if God allows, I prophesy. If that's okay. Sorry, forgive me. I'm a little bit different.
Mnisamee, mimi niko tofauti kidogo.
I want to lay a foundation.
Ninataka nitengeneze msingi.
I am not here to make my name.
Mimi siko hapa kutengeneza jina langu.
I'm not here to make my name.
Siko hapa kutengeneza jina langu.
I'm here to make his name great.
Niko hapa kutengeneza jina lake.
Oh Lord, I love you.
Bwana, ninakupenda.
How can you choose a man like me?
Unawezaje kumchagua mwanadamu kama mimi?
He can choose you too.
Anaweza akakuchagua pia.
Amen.
Amina.
What you despise becomes what God will use for the next generation.
Nani? Kwa sababu kila ambacho unachokidharau ndicho kinachokuwa Mungu anachokitumia.
First of all, I am a son of a bishop.
Kwanza kabisa, mimi ni mtoto wa askofu.
I've been in a church for a long time.
Nimekuwa kanisani kwa muda mrefu.
And there are some things that happen in the church that I don't like.
Na kuna vitu vinatokea kanisani ambavyo sivipendi.
And I have begun to mature.
Na nimeendelea kukua.
When I was coming up in the prophetic,
Nilipokuwa nakuwa katika eneo la unabii, nilikuwa nikikaa karibu na mtu.
I would sit next to somebody. If God says something, I'll say.
Bwana akiniambia chochote, ninasema.
But now, I have become a little bit more mature.
Lakini sasa nimekuwa kidogo.
If I am not pushed by the Holy Spirit, because I don't want to be the only one saying, but I want the Holy Spirit to be the one saying what I'm about to say.
Kama sisukumwi na Roho Mtakatifu, kwa sababu sitaki tu kuwa yule peke yake anayesema, lakini natamani Roho Mtakatifu ndiye awe anasema kila ambacho nataka kusema.
So forgive me, you are not my boss.
Kwa hiyo mnisamee. Nyinyi sio mabosi wangu.
I have a boss called the Holy Spirit, who I want to hear from.
Nina bosi anaitwa Roho Mtakatifu ambaye natamani kusikia kutoka kwake.
Can I show you something? In the prophet here will tell you, in the prophetic, there is a problem.
Nabii hapa anaweza kukuambia katika eneo la unabii kuna shida.
You can have your eyes open, but God is not saying anything.
Unaweza ukawa na macho yako yamefunguka, lakini Mungu hasemi chochote.
You can see, but God is not saying anything.
Unaweza ukaona, lakini Mungu hasemi chochote.
I can even push it
Naweza pia nikaisukuma
to say I'm prophesying, but it is not the Lord using me to prophesy.
kusema kwamba ninatabiri, lakini sio Bwana anayenitumia kutabiri.
What I wait for is the unction by the Holy Spirit.
Nachokisubiria ni ile msukumo wa Roho Mtakatifu.
What changes your destiny is not because I can see.
Kinachobadilisha hatima yako sio kwa sababu ninaona.
What changes your life is because God is saying something about your life.
Kinachobadilisha maisha yako ni sababu Mungu anasema kitu kwenye maisha yako.
This is why a lot of you hate prophets.
Ndio maana mmesikia wengi mnawachukia manabii ambao wamekuja wakasema ninaona tatizo kwenye maisha yako.
Because we've come and told you, I see a problem in your life. But what is God saying about my problem?
Lakini Mungu anasema nini kuhusu tatizo langu?
I know you went to school ABCD, but what is God saying about my situation?
Najua umeenda kwenye shule ABCD, lakini Mungu anasema nini kuhusiana na tatizo langu?
I want a change now, not tomorrow.
Nahitaji mabadiliko nao, sio kesho.
Don't tell me stories. I don't want to push God. I want God to have his flow in.
Sitaki kumsukuma Mungu. Nataka Mungu atiririke mwenyewe.
That's why I'm not here to impress anyone.
Na ndio maana siko hapa kumfurahisha mtu.
I even told you yesterday, if my master says drop the mic, I will drop it and leave.
Na ndio maana nikamwambia jana, kama Bwana akisema angusha mic, nitaangusha na kuondoka.
If you didn't pay for my air ticket, if it was my master who paid for that air ticket, I am better off listening to my master than listening to you.
Kama haujanilipia tiketi yangu ya ndege, ni Bwana wangu aliyelipa hiyo tiketi. Ni bora nikamsikiliza Bwana kuliko kukusikiliza wewe.
We must live a fearful life.
Lazima tuishi maisha ya hofu.
We must live. Listen, listen. Mama, listen.
Sikiliza, sikiliza.
Thank you for what you have done.
Listen.
Let me tell you something.
Asante kwa kile ulichokifanya. Wacha nikwambie kitu.
The moment I come and tell you something that God didn't say, it will mess you up.
Pindi napokuja kukuambia kitu ambacho Mungu hajasema, kitakuchanganya.
And after it messes you up, God will hold me accountable for messing your life up.
Na kisha kuchanganya, Mungu atanidai kwa kuchanganya maisha yako.
Therefore, I have a bigger goal to please the one who sent me.
Kwa hiyo mimi na lengo kubwa ili kuweza kumridhisha yule aliyenituma.
The word man of God, the word man of God means drawn from God.
Neno man of God inamaanisha kwamba mtumishi aliyetoka kwa Mungu.
Drawn from God, which means God is the one that unctioned that man to go and say what he's going to say.
Inamaanisha kwamba Mungu ndiye aliyemwandaa huyo kusema kila ambacho anatakiwa kusema.
So everything I say must come from the one who sent me.
Kwa kila kitu nachokisema lazima kitoke kwa yule aliyenituma, sio kwangu.
Not from me. I am a vessel.
Mimi ni chombo.
So the one who is important is the one who sent the message.
Kwa hiyo yule wa muhimu ni yule aliyetuma ule ujumbe,
And the message he sent me to speak.
na yule ujumbe amenituma mimi nizungumze.
If I came to Tanzania for Pastor Peter, I am here for Pastor Peter.
Nikija Tanzania kwa ajili ya mchungaji Peter, niko hapa kwa ajili ya Pastor Peter.
Unless you pray that God also speaks to me to speak to you, then I will speak.
Ni mpaka pale utakapoomba Mungu azungumze na mimi kuhusiana na wewe ndipo nitakapozungumza.
This is the true prophetic.
Huo ndio unabii wa kweli.
I am not my own.
Mimi si wa kwake mwenyewe.
My wife knows. You know, I can be eating.
Unajua naweza nikawa nakula, nasikia neno na naacha kula.
I hear a word. I stop eating. I start listening to what he is saying.
Naanza kusikiliza anasema nini.
So everyone else, back in the day, would be watching soccer.
Siku za nyuma tunaweza tukawa tunaangalia mpira,
I would go and write the one who's going to win.
naenda kuandika nani anashinda.
God told me, no, not anymore.
Mungu akaniambia hapana, hautaendelea hivyo tena.
Using my gift for nonsense.
Usitumie kipawa changu namna hiyo.
That's why I said I'm not here to impress you.
Na ndio maana nimesema sijaja hapa kuwafurahisha.
Even if you don't believe I'm a prophet, I don't care.
Hata kama usiponiamini kwamba mimi ni nabii, sijali.
I care about what he says.
Ninajali kila anachokisema.
Period. In this life, people will always hate you and like you, no matter what.
Kwenye haya maisha kuna watu watakupenda na watakuchukia.
There are some people right now who love me because of the way I am.
Kuna watu wengine sasa hivi wananipenda kwa sababu jinsi nilivyo.
It's okay.
Ni sawa tu.
I don't eat from your house.
Sili nyumbani kwenu.
You don't make me fat.
Hauninenepeshi.
So the one who makes me fat is the one I go back to.
Kwa nani ninenepesha? Ndiye yule ambaye narudi kwake.
My source, my master.
Chanzo changu, Bwana wangu.
I have a relationship with him than the relationship I have with my wife.
Nina uhusiano zaidi sana kuliko na uhusiano nilionao na mke wangu.
Deeper. You can ask my wife, she'll tell you.
Zaidi. Muulize mke wangu atakwambia.
I wake up at night, I hear his voice.
Naamka usiku nasikia sauti yake.
He tells me, come, I want to talk to you.
Ananiambia njoo nataka nizungumze na wewe.
3 hours I'm talking to him.
Masaa matatu nazungumza na yeye.
I love him.
Nampenda yeye.
I can drop everything for him.
Naweza nikaacha kila kitu kwa ajili yake.
Jesus, I love him.
Yesu nakupenda.
There is nothing sweeter than you.
Hakuna kitu kitamu zaidi yako.
Nothing. Can I read a verse?
Naweza nikasoma andiko.
And one of the things he told me is, I no longer want you to be the one prophesying.
Na moja kati ya kitu aliniambia, na sihitaji wewe uwe ni yule ambaye unayetabiri.
I want you to teach my people how to also prophesy.
Nataka uwe ni yule ambaye unafundisha pia watu wangu namna ya kutabiri.
Because every time I prophesy, people are clapping for me.
Kwa sababu kila saa ninapotabiri watu wananipigia makofi.
That's what I don't want.
Na hicho ndicho ambacho sikitaki.
I'm not, like I said, I'm not here to make myself famous.
Kama nilivyosema, sijaja hapa kujiweka niwe maarufu.
No. Today, man of God, before you go home, you also
Leo mtumishi wa Mungu, kabla hujaenda nyumbani, wewe pia
begin to prophesy.
utaanza kutabiri.
That's my goal.
Hilo ndio lengo langu.
I will teach you. I don't know. You can give me some time?
Unaweza ukanipa, mnaweza mkanipa muda kidogo niweze kuelezea ili wote tuende sawa.
You can give me time to explain so that we work together. In John chapter 10, I'm just going to quote.
Katika Yohana sura ya 10 nataka tu niweze kusema.
The Bible says Jesus came and spoke and said, my sheep know me and they hear my voice.
Biblia inasema kwamba Yesu alikuja akasema ya kwamba kondoo wangu wananijua na wanasikia sauti yangu.
I also have sheep
Na mimi pia nina kondoo ambao wako nje, lakini hawezi kunisikia
who are outside, but they can't hear me unless they come to my sheepfold.
mpaka waje kwenye zizi langu.
Okay. My sheep know me and they hear my voice.
Jua na wanasikia sauti yangu.
My sheep know me and they hear my voice.
Kondoo wangu wananijua na wanasikia sauti yangu.
Because they know me, they have an ability to hear my voice.
Kwa sababu wananijua, wana uwezo wa kusikia sauti yangu.
Because they know me.
Kwa sababu wananijua.
And this is eternal life.
Na huu ndio uzima wa milele, ya kwamba mjue yeye Yesu,
That you might know Jesus and that Jesus was sent by the Father.
ya kwamba Yesu alitumwa na Baba.
So every start of every prophetic ministry is dependent on your knowledge on Jesus Christ.
Kwa hiyo kila chanzo cha karama ya unabii inategemea maarifa ya Yesu Kristo.
Without knowing Jesus, you cannot walk in the prophetic.
Bila kumjua Yesu hauwezi kutembea kwenye eneo la unabii.
It always starts with Jesus.
Siku zote linaanza na Yesu.
Do you know him?
Unamjua?